Maandiko matakatifu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 hata na wa 8. Neno la Mungu linavyosema: ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Mstari wa 9, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu?
Haleluya. Sasa huyu tunamwona ni Yusufu. Huu tumesoma ni mlango wa mbele kidogo, tayari Yusufu yuko Misri. Lakini ukianza milango ya nyuma utamwona Yusufu akiwa mtoto mdogo katikati ya ndugu zake, katikati ya familia aliyozaliwa na kukulia. Aliona maono. Muda hautoshi kusoma, aliona maono. Sasa yale maono ndiyo yalikuwa akimuongoza nani? Yusufu. Yusufu akaendelea kuishi, ndugu zake wakamkamata, wakampeleka mahala, ndugu zake wakamuuza, akachukuliwa kutoka mahala alipouzwa au waliomuuza wakaondoka naye, nao walipofika sokoni wakamuuza. Mahala alipouzwa pa mwisho kabisa ni kwa Potifa, ambaye inaonekana alikuwa ni mkuu wa majeshi ya jeshi la Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu pamoja na yote aliyopitia, pamoja na umbali wote aliyotembea kwenye ile familia, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, mke wa bosi wake akamtamani. Lakini Yusufu kuna neno hapa analizungumza, anasema, hilo neno lipo kwenye Biblia yako, anasema nifanyeje uovu mkubwa namna hii, nimkose Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe anasema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa sababu Yusufu alikuwa na maono, yale maono yakampa yeye kujizuia. Pasinge kuwepo na yale maono, asingeweza kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Ingeonekana kwake ni kama bahati na kwamba maisha ameyapata. Kiswahili cha mtaani cha sasa anasema amejipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu akaigeuza kwamba nitakuwa nimejipoteza, na sio kwamba nimejipata, nitakuwa nimejipoteza nikifanya jambo hili. Sasa kuna neno hapo, hebu wote tuweze kulitafasiri kama darasa. Anasema nimkose, angalia kwenye Biblia yako mstari wa 9, nimkose Mungu, nikamkose Mungu. Maana yake kuna kumkosea, lakini ile neno nasema nimkose, nikamkose Mungu. Sasa hili neno nikamkose maana yake ni nini? Hebu nyosha mkono tuseme. Karibu, zungumza haraka haraka, muda unakwenda. Nimkose Mungu, tuambie tu neno nimkose, tafasiri yake ni nini?
Anamaanisha kwamba angekubali kulala na mke wa Potifa, angemkosa Mungu ndani ya moyo, Mungu anaondoka. Na maana ukifanya dhambi Mungu anaondoka, na maana angemkosa Mungu.
Amina. Ni sawa umeenda safari kwenda kuchukua mzigo fulani, alafu unaenda unaukosa ule mzigo, gharama za wewe ulivyokwenda, sijui ni mkopo, yaani umepoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna tena njia mbadala baada ya wewe kuwa umemkosa nani? Mungu.
Yaani Yusufu alichukua kwamba atakuwa amempoteza Mungu kwenye maisha yake yote, na maono yake yangekuwa yameharibiwa yote, alafu hakuna plani B juu ya lile. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho anachokizungumza hapa Yusufu, ni mkose Mungu, si tu kumkosea Mungu. Ana kumkosea Mungu na yenyewe kama imepoa ndio kumkosea Mungu, unamkosea Mungu alafu baadaye mnaweka mjadala, alafu uhusiano wenu unaendelea. Yusufu alichukulia kwa maana kubwa mno kwamba angetenda ile dhambi angemkosa Mungu jumla kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwepo plan B, sijui ya matengenezo, sijui majadiliano, sijui angempoteza Mungu, angepotea usoni pa Mungu, maono yake yangekufa, maono yake yangezikwa, maono yake hayangekuwa na njia nyingine mbadala kwamba yangeweza kuwa hai tena. Yangezikwa jumla, yangepotea jumla, kwa sababu mbeba maono yake au maono ya Yusufu, msingi wake ulikuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tafasiri yake, maono aliyokuwa ameyabeba Yusufu na yenyewe pia yalikuwa na kanuni na sheria zinazomuongoza kwenye yale maono. Hakikuwa kitu holela holela tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana maono aliyekuwa amemtazamisha maono yale alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa si kwamba yale maono alikuwa ameyabeba kwa namna ya rejareja sana. Hapana, kulikuwa na masharti ndani yake, kulikuwa na sheria ndani yake, kulikuwa na mipaka ndani yake, kulikuwa na utaratibu ndani yake, ndani ya yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipofikia jambo la namna hiyo, akapata tafasiri kabisa kwamba kutokana na hiki kitu nilichokibeba, kutokana na haya maono niliyoyabeba, nitakapokuta nimetumbukia huko ambako naelekezwa kutumbukia, basi niwe na uhakika nitamkosa Mungu, nitaukosa uzima, nitaikosa heshima ambayo nimeandaliwa kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika mwendelezo wa hayo maono ndipo anapokuja kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nimkose Mungu, nimkose Mungu, maanake nimpoteze Mungu au nijipoteze mbele za Mungu, maanake sitakuwa na uelekeo tena, sitakuwa na ramani tena, kwa sababu ramani tayari nimekwisha kuipoteza kwa hiki ninachokwenda kukitenda. Sasa ukirudi kwenye andiko letu la msingi, anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kumbe watu wengi wamejikuta wamefika mahala fulani ni kwa sababu hawakuwa na kitu cha kuwazuilia mpaka wajikute hawajafika huko walikofika. Walifika kwa sababu palikuwa hapana kitu kinachowaongoza. Haleluya. Yusufu maono yake yalimuongoza. Yusufu maono yake yalimpa mipaka. Yusufu maono yake yalimpa nini aseme na nini asiseme, wapi aende na wapi asiende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maono yana kanuni ndani yake, yana sheria ndani yake. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Pasipo Maono, watu wanaacha kujizuia, watu wanakuwa wanajiendea tu, watu wanakuwa wanatenda tu bila kujali wa hicho wanachokitenda kitamgharimu kwa kiwango gani. Sasa hana kinachomzuia. Pasipo maono, watu huacha kujizuia. Kadri tunapoendelea kujifunza hivi, tutajifunza faida za maono, lakini moja ya faida ya maono ni kumpa mtu mwelekeo. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa hiyo maono yana uwezo wa kukupa uhakika, kukuhakikishia uendako ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishajua uendako ni wapi, safari yako kwenda kwako kunakuwa ni kwa usalama zaidi na uhakika zaidi. Kwa unatenda bila kujihurumia, kwa sababu una uhakika wapi unaenda. Kwa hiyo kumbe maono pia ni sehemu, ni kama bima. Bima inakuhakikishia usalama wako na mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Bima inakuhakikishia. Kumbe maono pia ni kama bima fulani. Yaani bima inakuhakikishia duka lako lijapoungua utapewa duka lingine. Nyumba yako ijapoungua utapata nyumba nyingine. Ndio maana ya bima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile bima pia haikuhakikishii vitu hivyo, unailipia. Bwana Yesu asifiwe. Bima nayo ina gharama. Kwa maana yake maono nayo yana nini? Yana gharama mpaka yaweze kukupa uhakika wa hicho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema maono ni picha halisi ya mambo yatarajiwayo. Unaiona picha kabla, unaiona picha mwanzo kabla ya mwisho wa hiyo picha. Haleluya. Ni kuiona kesho yako kutokea leo. Yaani kuliko jikuta umefika mahala fulani, hata ukiulizwa umefikaje, ni kwa sababu ulikuwa huna maono. Lakini kuna watu wamefika mahala na anajua kabisa, nilijua nitafika hapa kutokana na juhudi au na hicho kilichokuwa kikiniongoza kufika hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni taswira ya kitu kinachoonekana mbele yako unachokiendea. Ni mtazamo wa vile unavyotazamia kwenye maisha yako mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Pasipo maono watu wanaacha kujizuia. Kumbe Mungu maisha yetu ameyaumba kwa mipaka. Ndio maana anazungumza neno kujizuia. Maanake usipojizuia kuna mahala utakuta umeingia haukupaswa kuingia, na kitakachofuata ni kuangamia. Lakini maono yanakupa uwezo, maono yanakujengea uwezo wa wewe kujizuia kutokuta umefikia mahala ambapo panaweza kugharimu uhai wako. Maono yanakuzuia kutokujikuta umepoteza roho yako milele. Maono yanakupa bima tangia sasa kwamba wewe hata ukifa utaishi na Bwana milele.
Yaani maono anakupa picha kabisa, naye anakuhakikishia tangu sasa. Ndio maana unaweza kuiona kesho ukaiona leo. Kwa hiyo kaa kwenye maono, tembea kwenye hayo maono yako. Wiki ijayo tutapata nafasi ya kuchambua kipengele kimoja hadi kingine, lakini pia tutaanza kujitazama kama kanisa ule mwanzo wetu kwa mujibu wa maandiko na kujua haya maono tunaweza kukaa nayo vipi. Haleluya! Leo nimetumia muda wote kujenga msingi, lakini bado hapajatosha kujenga msingi ambao tunapaswa kujenga kwenye hili eneo la maono. Yote katika yote, huyu mwanamume kwenye biashara zake, kwenye kipato chake, hela inapatikana, lakini ile hela haitengenezwi mwelekeo kwa maana ya maisha ya kesho na kesho kutwa kwa ajili ya familia, watoto na vitu vya namna hiyo. Mume hana wazo la kiwanja, hana wazo la nyumba, hana wazo la nini. Yeye tu mradi siku zipo na pesa zipo. Sasa huyu mama anauliza, je, akizichukua zile hela bila taarifa ya mwanamume, alafu zile hela mama akazielekezea kwenye kiwanja, akaenda Kigamboni, akaenda Kisarawe, akaenda Bagamoyo, au hata huko nyumbani kwao wanakotoka mume na mke, akanunua kiwanja na kile kiwanja akakiandika jina la mume wake. Je, atakuwa yuko sahihi au anakosea? Nyosha mikono juu. Nimesema wamama watatu na nimefanya upendeleo wa mama, nimewapa nafasi tatu, wanaume nafasi mbili. Haya, huku tutakuwa na mwanaume mmoja, bado mwanaume mmoja mwingine, bwana harusi pale. Kwa huku tutakuwa na wachangiaji wawili, mama mmoja tayari amepatikana hapa, wa pili, watatu. Haya, mama Moze, tuanze na mama Moze. Mama Sara wa nne. Haya, tuokoe dakika tatu tatu. Nenda kwenye pointi moja kwa moja, usizunguke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza katika hali ya kawaida, katika hali ya kifamilia, pesa zile zimechumwa baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo zile pesa ni za familia. Lakini kama mwanaume hana mwelekeo wa maendeleo, na hata kuna wakati mwingine unaweza ukamshauri mwanaume asikubaliane na ushauri wako ambao wewe unaona ni wa maendeleo. Kwa upande wangu mimi naona mwanamke ana haki ya kuzichukua zile pesa kwenda kuinvest kwenye kiwanja hata kujenga, kwa sababu
Mama Moze, ili neno kuinvest mimi ndio nimelisikia leo. Tafasiri yake ni nini? Kuwekeza.
kuwekeza kwenye kiwanja, hata kujenga anaweza kajenga. Lakini ile pointi ya kusema aandike jina la mwanaume mimi sikubaliani nayo. Anatakiwa aandike majina yote mawili, la mama na la baba, kwa sababu
Nikuulize swali Mama Moze. Neno wizi maana yake ni, nipe definition ya wizi.
wizi.
Wizi Tafasiri ya neno wizi. Ili tusichukue muda, tafasiri ya neno wizi ni kuchukua kitu cha mtu bila ridhaa yake.
Ngoja nimalize pointi yangu. Nadhani nimeweka pointi yangu kwamba yule mwanaume ashauriki.
Karibu. Sawa.
Kuna wakati mwingine anaweza akazitumia zile pesa bila utaratibu, akapeleka kwenye matumizi ambayo hayana familia faida kwenye familia.
Amen.
Kwa hiyo pale unakuwa wewe hujaiba. Ndio maana mimi nasemaje, atakapo invest ile pesa kwenye swala la maendeleo, yani ni kwa familia. Na ndio maana nikaweka pointi yangu kwamba kile kiwanja au ile nyumba itakuwa na majina mawili, la mume na la mke. Kwa hiyo kama ameiba, ni kwamba kama amejibinafsisha yeye binafsi. Nasema aweke kwa majina yote mawili kwa sababu wakina mama wengi wameshapata sana matatizo kwenye ndoa zao, hasa anapoondoka mwanaume. Inakuja mtu anakuja kuangalia kwenye Kwenye uwekezaji anaona ule uwekezaji ni jina la mwanaume. Kwa hiyo unakuta wanafamilia wale wa upande wa mwanaume wanasimamia kwamba ile mali ni ya ndugu yao, ni ya mtoto wao, ni ya nani wao, ni ya kaka yangu, ni ya nini. Hivi vitu vinatokea sana.
Amen.
Lakini katika kuandika jina la mwanaume vile vile naweza kusema mimi mwenyewe limeshawahi kunigusa. Unachukulia kimapenzi kwanza kwamba huyu ni wa kwangu, naandika jina la kwake. Na sisi kina mama wa zamani ndio tulikuwa tunapenda sana kumweka mwanaume mbele. Sasa hivi kidogo wameamka.
Wameamka, mumewaamsha.
Wamama wameamka, tumewaamsha, wametuamsha wanaume. Tena napenda tu niwashauri kina mama ambao mpo kwenye ndoa, mali mmechuma au unaweza ukawa mama ndio umechuma ile pesa ya kununua kitu, kwa mfano kiwanja umejenga, usipende kuandika jina la mume. Mume ni rafiki tu.
Do, tumeshajua wewe. Ubarikiwe Mamoze.
Tumeshapata shida sana wamama.
Muda umeisha. Lakini unapoendelea kuchangia ukumbuke tumeokoka, tukumbuke tuna maono. Amen.
Maono hayo hayo, mimi naomba unipe tu nusu dakika tu.
Haya, malizia maneno mawili yaliyosalia.
Ule wizi haupo, ule sio wizi, nasema sio wizi kwa sababu umeinvest kwa majina yote mawili. Ndio maana nasema hata sisi tuliookoka tusiandike jina la baba tu, tuweke majina ya watu wote wawili. Unajua kwenye hivi vitu mali hivi ni shetani. Yaani anasimama tu kwamba hiki kitu ni hiki.
Mali haijawahi kuwa shetani mama.
Shetani anasimama katikati.
Mali ni mali za Bwana. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi mali zote ametupa wana, sio shetani.
Sawa, lakini shetani anakaa katika sisi binadamu, tamaa. Unaona kwa nini unakuta watu wengi wanaathirika, kina mama hasa ndio wanaathirika.
Amen. Haya, Mama Madembwe, ongea msimamo wako. Nafikiri yule anayerekodi atakuja. Karibu Madembwe, nenda kwenye point, usizunguke.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa mtazamo wangu huyu mwanafunzi ambaye alitoa hili swali, kwa namna ninavyofahamu mimi yuko sawa kabisa. Unajua ndugu zangu, tuongee tu ule ukweli. Msiba umkute mwenzio, ubaki unachangia maada, ubaki unachangia ile point kwamba asi angefanya hivi, lakini jambo lisikute. Kwa namna familia zinavyoishi humu mitaani, wenyewe ndio tunajua. Huyu mama amefanya kutokana na maisha ambayo wanaishi pale nyumbani. Ina maana ameangalia mtazamo wa mbele kwamba kesho na kesho kutwa huyu hajui, haijulikani atakayedondoka kuacha watoto hapa ni nani. Watoto wanasoma, watoto wako shule. Je, kama ni mama anatakiwa nifanyaje? Kwa hiyo namuunga mkono. Lakini tukielekea kwenye upande wa Mungu, kwa sababu huyu mama ni mtumishi wa Mungu, hivyo inatakiwa atengeneze na Mungu. Pamoja na kuwa amefanya hivyo, hivyo ni masuala ya hapa duniani.
Sasa ngoja nikuulize, atengenezwe na Mungu lini, saa ngapi?
Kwa namna
Kabla ya kuchukua au baada ya kuchukua?
baada ya kuchukua hapo, mimi nafikiri kwa sababu labda yeye ndo anayemfahamu mwanaume yule.
Sasa
Sasa kama hana shida sana au kama anaona kuna tatizo litakutokea, anao uwezo wa kumuita ndugu wa karibu na kuweka kikao pale kwamba mimi nimefanya hivi 1 2 3, zile pesa zile zilizokuwa kule, aone pale inakuwaje. Na huyu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, hivyo hayupo sawa mbele za Mungu. Tukisoma, nafikiri tuchukue nani kitabu hapa mara moja, tusome Mathayo 3.
Soma moja kwa moja ili kuokoa muda.
Tusome Mathayo 5 nafikiri mstari wa 23. Hapa sasa nazungumzia kwa mwanafunzi huyu kwa sababu ameokoka na ni mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasema Mathayo 5 mstari wa 23.
Kuna upepo pale umechukua karatasi aliyokusudia, ukurasa aliyokusudia.
Mathayo 5 mstari wa 23.
3.
Sasa hapa nazungumzia kwa huyu mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza Ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Hapa huyu mtumishi wa Mungu bado ana kifungo kwa upande wa Mungu. Na maana yangu ilivyokuwa nilivyosema hivi kwamba anatakiwa aweke kikao ni kulinda sadaka yake, yaani moyo wake usiwe una kikwazo mbele za Mungu, yaani akapatane kwanza.
Sasa ngoja nikwambie, hela umezichukua jana na bado hujaenda kununua kiwanja, na leo ni Jumapili, umekuja kanisani, kiwanja hujaenda kununua, matengenezo hujafanya, haya, na unakuja kutoa sadaka.
Huyu mshauri inawezekana labda alienda kwa haraka kutokana na maisha yanao wanapoishi pale nyumbani. Haya ni maisha ambayo wanaishi pale nyumbani. Kwa hiyo kama mama aliona haiwezekani nianze kusubiri subiri, yamkini hizo hela huwa zinakuwa mara nyingi zinaisha pasipo kujua. Mwanaume mwingine ana tabia kuweka milioni 20 hapo, anakaza kupiga kila siku simu, mtumie mamdogo 20,000, amejikwaa kidole, kwa hiyo damu imetoka sana. Kesho tena mdogo wangu ile yani anasema ubavu unamuuma sana. Ile milioni 20 inaisha vile vile. Ukiangalia pale hamna chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Hamna kitu, yani mtu yupo tu, yupo, hana maelezo, yani hana nani mwelekeo wote katika maisha. Ukiangalia tuna watoto 10 hapo na wanasoma. Ukidondoka kesho mimi nafanyaje? Naanza kupeleka elimu ya wanangu wakati wewe ulikuwa hujambo tu. Nilishindwa kutumia akili yako.
Madembwe, Mungu akubariki. Tumesikia msimamo wako juu ya hilo. Mkumbuke kipindi kinarekodiwa. Karibu karibu mwalimu hapa. Karibu nani iko kule. Mama Sara, dakika 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Nenda kwenye point kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko mbali sana na hao wenzangu, ila nasema hivi, kama huyo mtu aliyeuliza swali yuko katikati yetu, nitatoa namba yangu ya simu aje, mimi nitasindikizana naye kwenye kutafuta kiwanja na nauli nitalipa mimi, kama ni Kibaha, kama ni Chanika, mafundi nitampa mafundi wangu, hicho kiwanja kinunuliwe, nyumba ijengwe kimya kimya. Siku ambapo mkataba unaisha pale wanapopanga, atamwambia mme wake, hapa nimepachoka, tukatafute nyumba mahali pengine. Atawasiliana na madalali, watatafuta nyumba, na huyo mme atalipa kodi ya miezi 6 tena. Alafu watabebana na gari, watapakia mizigo, akiwa kuna ndugu upande wa mwanamke na ndugu upande wa mwanaume. Siku wakifika, na anamwambia mme wangu mpenzi, my sweetie, hapa sasa ndo nyumbani kwetu, zile hela ulizokuwa unaniwekesha. Maana mimi naongelea, nina mfano halisi wa dada yangu mwenyewe. Mume wake alikuwa anatawanya, nikamfundisha hii habari ninayowaambia.
Amen.
Leo hii wako kwenye nyumba yao, wako na furaha na watoto. Maana hata Biblia inaposema mwanamke mpumbavu nyumba anabomoa kwa mikono yake, lakini anayeongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamuongoza. Huo sio wizi, ni nyumba ya familia ya mume na watoto.
Amina. Mungu akubariki.
Saidie.
Tutakuja pia kupata tafasiri nzuri, tuko watu wanaosoma Kiswahili hapa wapo, tafasiri ya wizi. Tunaomba tafasiri halisi ya wizi, tupate tafasiri njema. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nenda kwenye pointi kabisa, dakika 3.
Je, ni wizi au sio wizi? Wizi ni kuchukua kitu bila ridhaa ya mtu, na tunachangia hapa kwa sababu ya ile hali ya kibinadamu ambayo mtu anapitia, lakini kiuhalisia hapo unakuwa umeiba. Kiuhalisia hapo unakuwa umeiba. Yaani tuache mambo yote, tuache habari nyingine, hapo umeiba. Sasa mimi nilikuwa ninawaza hekima, kwa sababu nilikuwa ninawaza sasa tutumie hekima hii, kwa sababu tupo tunaishi duniani, na ni kweli unakuta mwingine mume hajaokoka, na ni kweli tuna huko tuliko makazini huko, mtu anakuelezea anasema mume wangu ni mlevi, mambo ya maendeleo yani hana wazo hilo, yani hela anapata, lakini Akishaenda huko yeye ni kwamba yani kule kwenye familia hajali, kule anawapa watu ofa, yani kwamba yeye ndo anahudumia. Sasa na mke akiongea, yani hakuna hiyo habari, au naongelea watu hawajaokoka, hawajaokoka. Sasa tukija kwenye upande wa watu tuliookoka, mbingu tunaitaka. Je, nikiwa ndo nimeichukua hiyo hela bila ridhaa na roho yangu ikaondoka? Na mara nyingi wakati mwingine wanawake tunakimbiliaga kusema mume wangu akifa, mtu aseme mimi nikifa. Hapo kuna pande zote mbili, anaweza katangulia mwanamke, anaweza katangulia mwanaume. Sasa huwa mara nyingi wanawake tunakimbilia hivi, akidondoka mume itakuwaje? Mtu aseme nikidondoka mimi itakuwaje? Labda mimi niseme kwa sisi ambao tumeokoka na mume labda hajaokoka, hekima nzuri ni hii: unamfuata mtumishi wa Mungu, anaweza kukupa hekima nzuri ya kufanya kwamba mimi ni hicho, niishie tu hapo.
Amen. Mungu akubariki kidogo.
Lakini kuchukua bila ridhaa ni wizi.
Amen. Moses, karibu dakika 3.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Mwanzo ile 3:16 c inasema, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kudili na chimbuko la haya yote. Naona hapa kutokea kwenye anguko, tamaa ya mwanamke ni kumtawala mwanaume. Hiyo ndio tamaa kubwa. Na utaona kuchangia kote ni ile tamaa ile ya kuwa kichwa, lakini kichwa chenyewe kipo. Sasa kuna mambo mawili: familia ambayo imeokoka, baba na mama. Kuna familia ambapo ni mchanganyiko, baba hajaokoka, mama ameokoka, au mama ameokoka, baba hajaokoka.
Familia mseto.
Ni mseto. Sasa tukisimama katika kweli kuu ni kwamba mwanaume ndiye kichwa cha nyumba, mwanamke yeye ni msimamizi wa nini au msaidizi wa mwanamume. Kwa kama msaidizi, kazi yako ni kumshauri kichwa. Sasa ukiona njia ya kwanza imeshindikana, kuna njia ya pili, kuna njia ya tatu. Na Roho Mtakatifu alivyokuwa mwaminifu, atakupa njia bora ya kumfundisha au kumshauri mume wako. Ukianza kuchukulia ubinadamu sasa, kwamba unasema Bwana Mungu huwezi kumbadilisha mume wangu, kwa mimi nitafanyaje? Nitaiba ili nikafanye moja mbili tatu. Lakini Mungu yeye ni mwaminifu, anasema je, ni jambo gani gumu mimi nashindwa? Hakuna. Je, kumbadilisha mume wako mlevi au kumbadilisha kumuokoa mume wako? Hakuna. Kwa nini sasa unatumia nguvu zako? Mshauri. Akikataa, omba hekima. Hekima moja hapo inaweza ikatumika. Baba Epi, naomba milioni 1 na matumizi nayo.
Hataki, akikataa.
Atakupa. Mfano sasa, akikupa wewe ndio unajua matumizi yake. Akikataa, kuna option nyingine. Hekima, Bwana ataachilia hekima nzuri kwenye hilo. Usiibe.
Amen.
Ukiiba unafanya kama ukimwona Paulo amezungumzia juu ya familia hizi mseto, kwamba huyu mwanaume ataokolewa kwa ajili ya mwanamke kupitia matendo.
Sawa. No.
Umeiba, mwanaume akajua umemwibia, akikugonga ngumi, ukapigwa ngumi mtumishi, akakuacha kabisa.
Hata kukuacha kabisa inawezekana
Ile roho itadaiwa mikononi mwako mwanamke, kwa sababu Biblia inasema kupitia wewe yule anatakaswa. Sasa leo umemfanya yule aanguke.
badala ya kutakasika.
Kisa wewe unataka unasema mimi hatuna familia, hatuna nyumba, hatuna nini. Hapana, yeye ni mwaminifu, muite, muombe. Kichwa kibaki kuwa kichwa.
Asante Mose, asante Mose. Sasa niendelee kuweka sawa. Yule mwanafunzi aliyeuliza swali hili, sisi tunalichukua swali sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu kujifunza. Kwa hiyo unapojibu usilenge wala kuangalia kule, hapana. Tunajua kwamba ni vitu viko katikati ya jamii inayotuzunguka au hata katikati ya kanisa pia inawezekana. Kwa hiyo jibu, simwangalie yule aliyeuliza, hapana. Karibu Bwana harusi Maongole, nenda kwenye point.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kwenye swali nililosikiliza, alosifini nilikuwepo, akasema kuwa Anapokosa hela ndo anakuwa na mawazo mazuri, ila anapozipata tu, yani yale mawazo mazuri yanakuwa hayapo. Kwa hiyo na vinaingia vitu vingine vinafikiria kwenda kunywa, kufanyaje na mambo mengine.
Yanaibiwa.
Kwa hiyo nataka niseme nini? Niseme kuwa hapo kwenye hilo, manake kama mwanamke alisimamia hilo la kusema kuchukua fedha kwenda kufanya jambo jema. Hii mimi niseme jambo jema, sio jambo baya. Kwa sema sio ameiba, sio amefanya hii kitu pia kipo kwa sababu amemwandika jina lake, usimamizi tu unakuwa muda mwingine unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo uweze kusema kwa tusubiri tusubiri, inawezekana kwa ili jambo wewe nasema kama ni neema, inawezekana ikawa imepatikana hela usipate na siku zingine au mwaka mwingine ukisema tu. Kwa hiyo anaweza kaichukua ile fedha.
Kwa hiyo ni fursa hiyo.
Hiyo ni fursa.
Aitumie.
Aitumie hii fursa.
Aitumie.
Aitumie.
Amina. Maongole tumekuelewa.
Kwa yani hiyo fursa aitumie, si kama pale anaiba, yani pale anachukua anaenda kufanyia mambo mema ambayo vile vitu watavitumia wao pia.
Kwa hiyo pale sio anaiba.
Sio anaiba.
Jamani, hamna mwalimu wa Kiswahili hapa aliyesomea Kiswahili?
Lakini mimi kitu kimoja nataka niseme ni samani kidogo, yani yamkini iko, yani neno lile liko tofauti, lakini inakaa ina maana moja.
Muda umeisha. Muda umeisha. Jumapili ijayo tutaweka tena dakika 20. Tutaweka dakika 20 tena. Una jambo? Hamna mkono hapo. Niliona huwa kwanza. Wewe muda hautakutosha. Tutaanza na wewe Jumapili. David, tuambie neno moja dakika 2. Jumapili utakuwa wa pili, mzee wetu pale ni yawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Dakika 2, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitasema kwa ufupi, kama aliuliza hili swali ameokoka kweli kweli, pengine jambo hili ni jaribu. Mungu amemjaribu mume wake kuwa mlevi na kuwa anatapanya hela. Umeona? Kwa hiyo inawezekana jaribu la muda mrefu kama jaribu ambalo alipitia Ibrahimu. Ukisoma ile Mwanzo sura 16 utaona wazo ambalo alitoa Sara ilikuwa ni wazo zuri na Ibrahimu akalifuata, lakini likaja kuleta matatizo mbele. Kwa hiyo kama hili ni jaribu, aliuliza swali kama ameokoka kweli, amuulize Roho Mtakatifu. Kama ni jaribu avumilie, maanake lina mwisho. Kama lina mwisho, maanake Mungu atafidia miaka yote ambayo alipoteza, aliumia. Umeona? Lakini kama si jaribu, amuulize Roho Mtakatifu ampe hekima ya kutatua jambo hili, kwa maana akifanya kwa akili yake inaweza lika kama ni jambo la matokeo mabaya.
Likaleta matokeo mabaya zaidi.
Asante.
Amen. Jumapili ijayo tuna watu wawili tayari ambao nitaanza nao na wanakwenda kufanya nani? Mtu wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Nimefunga. Tutakuwa na mjadala wa watu 7, nitawapa dakika tatu tatu kwa nenda upange pointi zako. Lakini tunapokwenda kumaliza hitimisho la swali hilo, na mimi na swali langu. Nina jirani yangu pale haendagi kanisani, ni mlevi sana na ana Biblia nzuri sana. Natamani nende niichukue nije niwe nafundishia hapa, kwa sababu yeye hana namna inamsaidia wala anaitumia. Je, nitakuwa niko kwenye makosa? Kwa unapoendelea kujibu na mimi unipatie hilo swali. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizuri.